Ni truck kubwa kabisa,
Y llegué como a las 5 a la bodega, alcanzas a
ile inabeba chakula ya Walmart. Hapo wanaingia barabara ya 35 ya kwenda Ladera, ile sisi tunapitaga hapo, ya inaingia barabara kubwa.
Pero estaba con mi mamá,
Na hapo tunaona gari ya majani ya green inaingia,
¿Ah? No. Así que
na gari nyingine ya mweupe inavuka, inarudi, inapiga ya green.
vámonos. Un güey y yo dije, no mames,
Hiyo truck imesimama, ilitaka kumaliza hiyo gari yote na watu wako ndani ya hiyo gari.
aquí un güey le pegó a otro carro y el carro me lo aventó para encima. Déjame ver qué pasa ahí.
Hiyo barabara kubwa, unaona truck inarudi nyuma kidogo, imebonda hiyo gari. Na jinsi hiyo gari mnavyoona imetupwa, haiwezi kutembea tena, wameitupa kwa trash na muko watu. Uliona jinsi hiyo mweupe ilikuja kaipiga, ikatupa hiyo ndani ya truck, na truck ikafika hapo ikaigonga. Siku yote tunatembea ndani ya magari, lakini unaona jinsi magari ni kifo. Tunaona watu wanakuja kuangalia. Kama uko na bahati unakuwa na accident, mtu anakuja kuangalia ni bahati. Wengine wao wanapita kwa sababu hawataki kujua hiyo mambo. Wamama wanakuja kuangalia, wamama ni wazuri sana.
I think we need the ambulance. We are on the Highway 35 going to south before Seminary right.
Inasikikana huyo anaita ambulance 911.
Yes. Okay.
Okay, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu inakuja kufuatana na mapenzi ya Mungu. Kuna mambo Mungu anatenda ili iweze kutufundisha iwe somo. Wacha turudi kwanza kwa mahali tuliposoma, tutarudi tena kwa video nyuma baadaye. Wafalme wa Pili 4:1-7. We are going to read 2 Kings chapter 4 verse 1 to 7. Wafalme wa Pili 4:1-7. Nitasoma. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemkopesha amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. 2. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. 3. Akasema, nenda ukatafute vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. 4. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. 5. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. 6. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amina. Neno la Mungu ni wazi. Najua wengi wamekwisha kusoma hapa, wamekwisha kusikia mahubiri kupitia hii, na wengine hawajasikia kose leo ni siku ya kwanza. Neno la Mungu la leo tunataka tuangalie huyu mama alikuwa na shida. Huyu mama alikuwa na shida, na kama jinsi tulisoma, kwanza bwana yake alikuwa amefariki. Pili, wale ambao walikopesha bwana yake pesa wanakuja wachukue watoto waende kuwatumikisha kama watumwa, kwa sababu hakukuwa na namna ya kulipa deni. Sio ni shida kubwa kweli? Kama jinsi nilisema siku ingine, mashida ziko nyingi sana. Shida ziko nyingi hata Amerika. Wakati tulikuwa Afrika tulikuwa na shida. Tumefika Amerika, shida zimeisha. Shida zingali. Masimu zingali zinalia hapa ni shida. Wakati tulikuwa Afrika, kama jinsi nilisema siku ingine, tulikuwa tunapata watu wa Amerika wanatutumia mahitaji aseme tuwaombee. Sio ni hatari huko Amerika tena unakuwa na mashida. Unanitumia mimi niko kwa kambi, jua, hakuna chakula, ati nikuombee. Ni kusema shida ziko fasi yote. Kwa hivyo tuwe tayari wakati tuko na shida. Na leo tutaangalia, je, ukiwa na shida unaenda wapi? Tutajifunza mambo saba kama jinsi niwaambia ni buffet. Wewe mwenyewe utapakua hiyo yenyewe unataka utakula, lakini yote ni mzuri sana kabisa. Mambo saba tutajifunza kwa huyu mama alikuwa na shida. Wewe kama Mkristo, tutajifunza masomo saba kuangalia namna gani mama alifanya. Sababu huyu mama alikuwa mke wa nabii. Nabii ni wale watu ambao walikuwa wanatabiri mambo ambayo itakuwa. Wanabii walitabiri kwamba Yesu atazaliwa na Yesu amezaliwa. Nabii ninaweza kumlinganisha na mke wa pasta. Usitusikie vizuri. Yaani huyu mke naye kama bwana yake alikuwa nabii, ni kusema naye alikuwa mkubwa kabisa. Wamama wake zetu wa Afrika, sisemi hapa Amerika. Kama bwana ni pastor, bibi yake ni reverend. Kama bibi ni bwana ni reverend, mwanamke ni archbishop. Umu hawa Afrika hawako. Biko tu Afrika. Nasema hapa mkanisa yetu habimo, biko fasi nyingine. So, huyu mama alikuwa mama mkubwa ndani ya kazi ya Mungu, si ndio? Alikuwa na shida. Sasa wakati alipokuwa na shida alienda wapi? Alienda kumuona mtumishi wa Mungu. Hiyo ni somo nzuri sana. Na sisi tukiwa na shida inatakikana twende tumuone mtumishi wa Mungu. Tumwambie pastor, tumwambie hata mzee wa kanisa. Tuone yule mtu ambaye anaweza kutusaidia.
Kutupatia ushauri mzuri. Sijui wewe unaenda wapi ukiwa na shida. Watu wanaenda fasi zingine, wengine wanatafuta mawichi. Mawichi ni wanganga, wafumu.
Yeah, waganga.
Nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa na mtoto, amezaa mtoto, akambeba kwa rafiki yake ambaye sio Mkristo, akamwambia nataka unichungie mtoto, ni mtoto wa kwanza, kwa hivyo nataka akomae vizuri, kusikue kitu cha kumgusa. Oh, okay. Akasema oh, inatakikana uvae kakamba kwa tumbo. Akamvalisha kakamba, asema kakamba katakuchunga mtoto wako asiwe na diarrhea na kuhara. Akamvalisha kingine kakamba hapa, asema mapepo isikuguse, mapepo haitagusa mtoto. Akamvalisha kingine kakamba hapa, aseme magonjwa isimuguse. Je, tunalindwa na makamba kweli?
Hapana. Hapana.
Wakristo, wakati wewe ni Mkristo, inatakikana uamini kama Mungu anakulinda. Kama tuko hapa leo, sio kwa sababu tumevaa makamba wakati tulikuwa wa babies. Kuna mtu anafikiri angali hai leo kwa sababu alivalishwa makamba. Aweke mkono juu. Hakuna. Watoto wa Mungu, tunapokuwa na shida, tutafute mawaida, tutafute mashauri, tutafute twende kwa mtu wa Mungu atuombee. Neno la Mungu tuangalie katika Wafilipi 4:6 inasema namna gani? Wafilipi 4:6. Yule amepata anaweza kutusomea haraka. Wafilipi 4:6. Philippians chapter 4 verse 6. Mimi nimepata. Wafilipi 4:6 inasema hivi: msijisumbue kwa neno lote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Amen. Tukiwa na shida tunaenda kwa magoti, tunaomba, tunasali na kuomba. Ndio maana tunakuwa na maombi. Mkristo anatakikana aombe. Tuombe Mungu atuepushe na maajali. Tusisahau kuomba. Na hapo pia neno la Mungu linasema kwamba na shida zenu zijulikane na Mungu, haja zenu, mahitaji zenu. Tusikuwe tunafikiri oh, Mungu anajua nahitaji kazi, kwa hivyo nitakaa. No! Anasema tumwambie, watoto kujeni, niambie shida yako ni gani. Kisha unakaa unaomba na Mungu anakusaidia. Unaenda kwa pastor, natafuta kazi. Oh, unatafuta kazi, okay. Kuja tuombe kwanza. Unafikisha shida kwa Mungu. Shida zenu zijulikane na Mungu. Na Baba wetu aliye mbinguni asikia yote, atatusikia. Na usifikiri Mungu anachelewa. Kwa wakati tunafikiri oh, anachelewa kupata kazi ni. Oh, anachelewa kugraduate. Hapana. Kila kitu na wakati yake. Tuwe wanyenyekevu na tuwe wavumilivu kwa wakati unaostahili Mungu atajibu. Amen. Yes. Kwa hivyo wakati tunapokuwa na shida, wandugu wapenzi, tujue tutaenda wapi na tujue tunaenda kwa Wakristo wengine wanatupatia ma advice mzuri, na tunaomba Mungu mashida zetu zinajulikana. Pointi ya pili, tunapokwenda hapo chini utaona jinsi tukiangalia huyu mama alikuwa na uhusiano mzuri na kati ya mume na mke na watoto. Microphone inakuwa nyingi sana, sijui kwa nini. Kwa hivyo ukiangalia huyu mama wakati bwana yake alikuwa na shida, huyu mama alijua inatakikana tuwe na uhusiano mzuri kati ya bwana Mke na watoto. Hapa sasa ni mambo ya familia. Wengine wanaanza jiuliza, mimi sina mwanamke. Hapana, na wewe uko hapo. Siku moja utakuwa naye. So huyu mama wakati bwana yake alikufa, alijua kwamba bwana yake alikuwa na deni. Kwa hivyo ni kusema kabla bwana akufe, bibi na bwana walikuwa wanaongea, wanasema tuko na deni, mjue hiyo. Kila kitu wanajua, si ndio? Inatakikana mambo ijulikane ndani ya familia. Kuna watu hawaambiani ukweli, wanaficha. Mwanamke ajue ni pesa ngapi ziko kwa account. Wakifika ukiwa shida, oh, hakuna mtu alijua pesa, mamilioni ziko kwa account, wengine hawajui. Tuambiane ukweli, tujue ni shida gani inaendelea. Na nakumbuka kuna mtu mmoja alikuwa anaenda kutumana pesa kwa Western Union, anatumia watu wake huko Afrika. Sisi wote tunafanya hivyo. Lakini huyu baba alikuwa anaenda anatumia familia zake huko Afrika pesa na hata ambia mwanamke. Unajua hii mambo inaacha watu wana divorce. Hii mambo ya kutumana pesa Afrika, unatumana ngambo moja, ingine mambo hautumie. Oh, na sisi tuko na watu, na mimi nilitoka fasi. Oh, mwanaume anasema, oh, nilipa mali nilisha kununua. Umenunua wapi? Unaweza nunua mtu hawezi. So shida hiyo baba alitumana pesa Afrika. Siku moja mama, unajua mama wanapenda kuongea kwa telefoni. Anaita huko Afrika, anawasalimia. Huko Afrika wanaanza kumwambia, sema asante kwa pesa umetutumia zimetusaidia. What? Pesa gani? Mimi sijui mambo ya pesa, mjanitumia, hatujatumia pesa. Wakasema hapana, mlinitumia pesa, bwana yako alinitumia pesa. Huyo mama alikasirika sana. Unaanza kutumia familia yako tu peke yako na mimi jamaa yangu namna gani? Ikaleta shida mpaka wana divorce. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuhusiana. Ongea na mwanamke, umwambie shida iko hapa, tusaidie hapa. Siku ingine na tutasaidia hapa. Kusaidiana ngambo zote mbili. Tujue hiyo mambo. Tumekuja hapa Amerika, inatakikana tujue mambo iko namna gani, isiende kwa kwanza mbele, kwa sababu kutokuongea ndani ya familia inaweza kuacha watu wanatengamana, mwanamke anakimbia. Mwanaume mmoja aliniambia wakati alifika nyumbani, alikuwa pasta, akakuta mwanamke ameenda. Mwanamke ameenda, ulimwacha nyumbani? Ndio. Alikuwa sawa? Ndio. Mlikuwa mnaishi pamoja? Ndio, tuliishi miaka na miaka pamoja. Hao watu walikuwa wanaongea kweli?
Hapana.
Hawakuwa wanaongea. Ilikuwa shida. Kama hakuna uhusiano kati ya mke na mwanamke na bwana, ni shida. Na watoto pia, watoto inatakikana mseme ni nini inaendelea. Kuna mtoto mmoja alifariki kwa hospitali, watu wakaanza kumtoa maviungo, unajua wanapatia viungo wengine, lakini wazazi hawakujua. Kumbe alikuwa ameandikisha akikufa munitolee maviungo mpatie watu wengine. Inakuwa vita. Watoto hawakusema. Inatakikana watoto waongee na wazazi, kuna mambo inaendelea hivi na hivi. Wengine huwa wanaficha, sababu hatujui ni siku gani mambo itakuwa. Kama jinsi tuliona hiyo video, hao watu walikuwa wanaenda mkazi ya Mungu, hawakuwa wanajua ni nini inaendelea. Ingine gari ikakuja ikawasukuma ikawatupa mtruck, na haingekuwa Mungu amesimamisha akasema stop, hao watu wangekuwa mchanga kabisa, mchanga, haungepata hata mfupa, sababu ile truck ilikuwa kubwa sana. Lakini Mungu alitembea akashika brake na hao watu walitoka na ni wazima. Amen. Na siku ya leo tuko nao pamoja hapa. Kwa hivyo hatuwezi kujua ni siku gani mambo itatendeka. Hatujui saa, hatujui Ni siku gani kitu kibaya kinaweza kutendeka. Hata leo tunakaa hii kanisa. Siku moja huko tulikuwa kwa kambi Kakuma, tulikuwa na kanisa mzuri, tulikuwa tunaomba, ibada ilikuwa inajaa, watu wanajaa, kisha tulikuwa tunaomba wimbo wa kuabudu ili tufunge ibada. Kisha upepo kali ikakuja ikatoa mabati na masharpani vyote vikaruka. Ajabu, tuko mkanisa, shetani haogopeka simu uko wapi? Hata ikujua nilikuwa hapa, ilikuwa mwezi wa pili. Hiyo sharpani na mabati katoka karuka ikajitupa huko mbali mu mapoli. Nilikuwa hapa nikasema, nilikuwa mzee wa kanisa, nikasema basi tunaenda mbinguni. Nilifikiri Yesu anarudi. Sababu kitu yote ilikuwa wazi, kulikuwa ndani ya kanisa itakuwa jua iko basi tunanyanyuliwa.
Amina.
Haujui siku wala saa mambo mabaya itatokezea. Kwa hivyo tuwe tayari kila siku. Kusikuwe mtu wa kudistract kufanya hivi, no. Kila siku, kila saa. Hata leo hii kitu hatujui ni vitu gani viko kujuu vinaweza kutuangukia. Hawezi kujua mtu anaweza kutokezea hapa na anakuja na bunduki na masasi. Kuna ndugu mmoja alikuwa anasema, mimi siogopage bunduki, naogopa tu masasi. Sasa mambo yote inaweza kutendeka anytime. Na swali, je, uko tayari anytime kwenda mbinguni? Kuna watu wengine unauliza, je, Yesu akirudi leo utaenda mbinguni? Oh, sijui, akose. Inatakikana wewe mwenyewe ujue. Kama haujui, nani atajua? Sababu neno la Mungu linasema Roho wa Mungu anaongea na roho yetu kama sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Mnaongea ukiimba, yes, I'm ready anytime. Kwa hivyo tuwe tayari kama gisi tuliona kwa hiyo video, siku yoyote, saa yoyote, kama haukufe Yesu anaweza kurudi. Kuna wengine walisema kufa ni lazima na kuishi ni nini? Ni bahati. Kuishi ni bahati. Ya, kufa kila mtu yote ambaye amezaliwa tutakufa, ni lazima. Kama Yesu anarudi tutageuzwa kuwa na mwili mpya, lakini hii mwili ingali tu itakufa. Kwa hivyo tuwe tayari na tuambiane ukweli ndani ya familia, ili kitu kikikua watu wasiende kulalamika au hatukujua. Wengine wanaanza kuleta nani? Watoto wamezaliwa. Oh, ndio mtoto alikuwa mtoto wa mtoto wenu. What? Hatukujua hii, kwa nini hamkusema mbele wakati? Mtu amesha kufa ndio anaanza kuleta vitu vinaanza kuzaliwa, zaliwa, zaliwa. Hakukuwa uhusiano mzuri ndani ya familia. Hii video sijui kama sisi wote tumekwisha, watu wengi wamekwisha kupeana ushuhuda hapa, wameona accident. Lakini sijawahi kuona mtu anasema nilikuwa na video. Wakati nilikuwa na accident kulikuwa video. Nilishangaa kuona kuna kamera. Kumbe first yote kuko kamera kama haujui. Hata hapa kuko kamera, mambo yote tunafanya kuko kamera. Siku moja ndugu alisahau simu hapa, tukaenda kwa kamera tukaangalia kama kuna mtu ameichukua. Nyuma tukakutana, kumbe mtu mwingine alikuwa ameichukua hapa kaibeba nyumbani. Oh. Kwa hivyo hapa Amerika hawezi kujificha. Mambo yote inajulikana. Hata wakiangalia tu, ukisema jana tunaenda kutafuta gari, unaweka tu simu yako ndani ya kompyuta, kila kitu inakuja. Kwenye unakaa kama ulifanyaka mambo, kila kitu inakuja. Utajificha kweli? Tunaona makamera hizi ni makamera za watu. Sasa kamera ya Mungu inalalanga. Watu wengi wanafanya mambo wanasema wanajificha, sawa tu, lakini kamera ya Mungu ni kama zile kamera za hapa zinapikaga matako gari, hazilalangi usiku na mchana, twaf twaf hivi. Kamera ya Mungu inakushika. Msichana mmoja anamwambia, wewe msichana, kwa nini unapenda kutembea na vijana? Si utakuwa na shida? Hapana, mimi ni kutembea tu.
Okay, sawa, hatuna kamera, hatujui nini inaendelea huko. Endelea tu. Tubu dhambi zako, usiende. Hapana, mimi sina shida, tuko tu pamoja. Ah, tuko pamoja. Nyuma ya miezi chache amekuja na mimba. Utaficha mimba? Utaficha mwezi wa kwanza, mwezi wa pili sawa, wa tatu, lakini hautaficha. Kama Mungu anataka akugundue, hana haja kuonyesha hata kamera hapa, angali tu atakuonyesha. Kwa hivyo mambo tunafanya yote tujue Mungu anafanya nini? Anatuona. Asante sana. Tunaendelea kwa point nyingine ya tatu. Inasema kwamba tuseme ukweli. We have to tell the truth. Fasi yote tunapoenda tuseme ukweli. Ukweli ni muhimu sana. Neno la Mungu linasema kwamba shetani ni msema uongo. Kama wewe unasema uongo, wewe ni wa shetani. Sababu shetani alisema uongo tangu zamani. Na ndio maana alitoka mbinguni akashushwa sababu alisema uongo. Na hell ni nini kwa Kiswahili?
Jehanamu.
Jehanamu. Jehanamu imeumbwa sio kwetu sisi binadamu, ni shetani na wale ambao wanasema uongo. Vile ndio neno la Mungu linasema hapa. Tuwe watu wa kusema ukweli. Huyu mama, verse ya pili hapo ukisoma, wamemwambia, wamemuuliza kwamba una nini mama? Unajua kisa jibia? Alijibu nini? Niko na chupa ya mafuta peke yake, na ni hiyo ndio alikuwa nayo. Ukweli. Najua Mungu ametubariki tumefika hapa. Inawezekana ulisema uongo wakati tafuta resettlement, lakini sasa ni wakati wa kuangalia na kutubu ili Mungu akusamee na usiendelee kwa hiyo dhambi. Amen. Kwa sababu Kristo anaanguka, haendelee kulala ndani ya matope, anasimama. Ukianguka unasimama na unaendelea na kazi ya Mungu. Kwa hivyo tuwe watu wa kusema ukweli. Nakumbuka kuko watu huko Kongo walikuwa wanakufa kwa kusema uongo. Anaenda kwa daktari, kumbe anagonjwa blennorrhagia. Wengi ni magonjwa ya fasi ya siri ya zinaa. Anafika kwa daktari, unagonjwa namna gani? Uko na moto, ni nini mbaya? Oh, ni kichwa tu daktari, nagonjwa kichwa. Oh, unagonjwa kichwa. Wanampatia dawa nini? Ya kichwa. Amesema hivyo. Nyuma siku kidogo amekufa. Amedanganya. Usidanganye, sema ukweli. Hapa Amerika ukisema ukweli utabarikiwa. Hata nafasi sio Amerika tu peke yake. Sema ukweli, ukweli kuna baraka. Huyu mama alisema ukweli, akasema mimi niko na chupa tu ya mafuta. Wengi wanasema uongo na hawajali. Siku hizi watu wanasema uongo na hawajali. Anadanganya tu. Na hii masimu hii. Oh, ndugu Shabani uko wapi? Oh, niko hapa Fiesta. Haiko Fiesta. Oh, utakuja kanisani? Niko munjia nakuja tu. Uongo. Unakuja kwa kwaya? Niko munjia. Analala usingizi. Tumedanganya. Tumedanganya na hatujali. Watu wengi unauliza kwa nini hukuja kwa kwaya? Uongo mtupu wa oh, nilikuwa nalala. Ukisema unalala ni ukweli, lakini wengine tu wanaelewa mambo tu. Wengine wanasema wanaua wakati. Unajua kuua wakati? To kill the time. Kwa watu wanatembea tu, hawaendi kanisani, hawaendi kwa maombi, niko naua wakati. Nani alikwambia wakati ni wako? Wakati ni wa Mungu.
Amen.
Wakati wote ni wa Mungu. Kwa hivyo tuwe watu wa kusema ukweli na tutaweza kubarikiwa. Bila kuchelewa tena kwa ingine ya nne, somo la nne ambayo huyu mama alifanya, alikuwa jirani mwema. Be friendly to neighbors. Tukisoma katika Hiyo hapo tu tunasoma verse ya 3. Verse ya 3 nasema kwamba akasema, nenda ukatafute vyombo huko nje kwa jirani zako zote wote. Unaona? Elisha alimwambia mama, wewe utafute vyombo. Na mimi najua Elisha ni mtumishi wa Mungu, alianza kuomba kwanza wakati mama alimwambia shida, na kisha akamwambia uende utafute vyombo wapi? Kusoko, Walmart.
Hapana.
Kwa majirani. Hapa Amerika majirani wetu ni hatari kabisa. Hata watu wanaishi, mjirani amekufa hautajua. Huyo jirani utaenda kuomba chombo?
Hapana.
Haitawezekana. Kwa hivyo tujaribu sisi wakristo, ni sisi tutabadilisha ulimwengu. Kama unakutana hapa Amerika hawasalimiani, salimia jirani. Unaamka asubuhi, good morning, hata kama ujue hiyo inatosha tu, good morning my neighbor, unamsalimia. Kama ndugu alisema huyu ndugu tumekutana, sikuwa namjua lakini rafiki yangu ananitika kila siku jambo, ndugu yangu. So sisi wakristo inatakikana tuwe majirani wa namna gani?
Wema.
Wajirani wazuri, kwa sababu haujui ni nini itatendeka msiku zijazo. Nakumbuka jirani yangu siku moja alikuwa kukazi, mwanaume alikuwa kukazi, mwanamke alikuwa nyumbani, na siku moja umbwa kubwa ikakuja ikaenda ikakaa kwa mlango ya we jirani. Kuna mtu alikuwa ameita hiyo umbwa, sijui. Umbwa kubwa, a big dog, ikakuja ikakaa kwa mlango. So hakuna mtu ilikuwa inatakikana atoke, na ilikuwa masaa ya kwenda kukazi. Basi wakati wanaangalia nje, umbwa haitaki kutoka. Utaita nani wani wana kuja toa umbwa?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Sijui utaita nani. Lakini ule jirani, ule mama aliita bwana kwa sababu hakukuwa na simu yangu, akaita bwana kukazi. Huyo bwana akaniita niende nitoe umbwa kwa mlango yake ili bibi yake aende kukazi. Unaona kuwa jirani mzuri. Singekuwa jirani na huyo mtu mzuri, angeniita. So akaniambia ukuwe very careful, hiyo mbwa ni kubwa sana, ubebe na mti kubwa na uende na gari. Maajabu hii. Hawezi kujua shida zinatokezea wapi. Kwa hivyo tuwe tayari anytime shida inaweza kutokezea na hautajua itatoka wapi. Sababu shetani yuko anatuwinda hivi hivi hivi. Na mimi nikaenda nikakamata fimbo nikakuta kule lumba lukubwa luko hapo. Kumbe ilikuwa imevunjika mguu, haitembei mzuri. So inatafuta nafasi ya kujikinga. Nikaenda nikasema toka toka, ikakataa. Nikaenda nikasukuma na mti, ikakimbia ikaenda kando tu hivi. Basi nikasema basi imeenda kando na haifanyi kelele. Mwanamke akatoka akasema, oh, asante sana umetuokoa. Unaona? Jirani. Huyu mama walimwambia aende kwa majirani, sababu alikuwa na shida, aombe mavyombo, majerican, masufuria, magunguru, kila chombo yote ulete ili Elisha afanye muujiza. Majirani wakampatia mavyombo, wakampatia. So kwa hivyo sisi wakristo tuwe majirani wema. Usiseme huyu mtu simjui ni Mspanish, usiseme huyu ni Black American. Kama una wakati kwenda umusalimie, na uwe kama inawezekana uwe na urafiki na yeye, sababu sisi wakristo ni chumvi ya ulimwengu. Amen. Kama sisi hatupindue watu, nani atawapindua kuwageuza Wakristo? Hakuna. Usiseme ni Jeremiah tu ndio evangelist au Kashindi mwalimu ndio kazi yake. No. Na wewe kijana, niliona wa vijana wanalitaka wengine wa vijana kwa kanisa.
Sababu tunataka tugeuze ulimwengu, watu wamjue Yesu Kristo na kuweza kumfuata. Ingine, pointi ya nne, somo la tano la kuweza kujifunza leo ni ku respect and obey the advice, yaani kuheshimu na kutii ushauri. Kuna watu wengine wao wanapata ushauri hawaitimizi. Unamwambia uende fanye hivi na hivi, niko na application kwenda kubeba hapa fasi ya kuomba kazi, watakupatia. Hawaendi. Wengine wanawaambia fanya hivi na hivi, utapata hiki na hiki. Hakuna mtu anafanya. Unafikiri vitu vitajileta? Haiwezekani. Ushauri ni wa muhimu sana. Wakati Yesu Kristo alipata wakina Petro walikuwa wanavua masamaki usiku mzima, yaani watafuta samaki walikuwa na roba, hawakupata kitu. Yesu akawaambia, hamkupata kitu usiku mzima? Ndio. Okay, jaribu tena sasa, muweke nyayo, mtapata samaki. Unajua, ingekuwa mwingine angesema, sasa tumetafuta usiku mzima, unafikiri leo ndio tutapata? Lakini wamefanya nini? Walitii, wakaweka nyavu ndani ya maji na masamaki zikafanya nini? Zikajaa. Masamaki zilikuwa zinatiririka, zimoja zinatoka huko nani Liberia, zingine zinatoka nani Kenya, ziko zinafuata hiyo nyayo, kwa sababu watoto walikuwa wametii ushauri wa Yesu na wakabarikiwa. Ukienda kuomba ushauri uwe tayari wa kuweza kuitii. Kama hautii hawezi kubarikiwa. Huyo mama naye alienda akaleta vyombo kama jinsi Elisha alimwambia, na wakaanza kufanya nini? Wakajifungia na watoto humo ndani kama jinsi neno la Mungu linatuambia 5, wakajifungia wakaanza kufanya nini? Kumwanga mafuta. Mafuta ikaanza kutokezea. Miujiza. Unafikiri miujiza ilikuwa zamani peke yake? Wakati hiyo nani video tuliona, ulifikiri ni nini ilitendeka hapo? Ni muujiza. Kuna watu wanangojea miujiza, pastor hubiri, watu waanguke chini waanze kujivuta vuta, ase miujiza imepatikana kwa Christ Chapel Swahili Service. No. Miujiza ilipatikana wakati watu walitoka kwa hiyo gari imevunjika, gari imetupa kwa trash, watu wametoka wakitembea. Amen. Amen. Miujiza ya Mungu inatendeka, watu hawaoni. Usingizi. Wanangojea miujiza ingine kama hiyo ya zamani tu ya masamaki inakuwa nyingi ama mikate. Miujiza ingali inatendeka. Wameheshimu hiyo, wamewaambia na wakapata, wakabarikiwa. Siku ingine pastor alituambia ati delayed obedience is disobedience. Yaani ukichelewa kutii umefanya nini? Umedisobey, hakutii. Nikisema tukutane kukanisa, waimbaji tukutane saa 4 kwa Christ Chapel, unakuja saa 5. Ni nini? Sisi tunasema, oh, nimekuja tu, bora tu nikuje. Hapana, sio bora ukuje, kuja kwa wakati. Kama sisi tumesema umekuja lakini umechelewa, umedisobey. Ingekuwa ni zamani ungepata nini? Fimbo. Hapa Amerika hawezi pata fimbo. So nikuita 911 wamenichapa. So ni bahati. Lakini mbele za Mungu kusema ukweli, haukutii. Watu wanapenda usingizi sana. Na kuna watu wanaamkia asubuhi wanaenda kuwaleta, lakini wanakutana wengine wangali nalala. Oh, sijanawa macho nini? Ile ni vibaya sana. Tuwe watu wa kutii ushauri wa wenye tumepata. Sita, ingine chakula sita. Inatakikana tuwe tuna wish to pay the debt as you say. Yani Tamani kulipa deni. Mambo ya deni tena tumeingia fasi nyingine kali sana. Huyu mama alienda kutafuta Elisha sababu alikuwa anataka kulipa deni. Unajua kuna wengine hawajangi na madeni, anakamata deni anasahau kulipa. Deni ni mbaya sana. Sisi kama Wakristo inatakikana tujiepushe na deni iwezekanavyo. Deni, kusema ukweli, kukamata deni sio dhambi, lakini dhambi ni kutokulipa. Na kutokulipa kwa wakati umesema. Watu wengi wamefanya kuwa deni kuwa kitu ya bure bure mbele yao tu. Hatulipe madeni. Yaani my excuse inakuwa nyingi, oh sijalipwa, oh sina pesa, oh. Watu wamekata masimu za Metro PCS, masimu wamekata kwa sababu wengine hawalipe. Mnasema tutalipa kwa family plan, wengine hawalipe deni. Tunaumiza wengine ama hatujui? Oh sijalipwa. Oh. Wengine wako na pesa na hawataki kulipa. Nakumbuka kuko mtu mmoja lakini humu hawamo. Siku moja nilienda kulipia mtu, ilikuwa sio nyingi, ilikuwa dola 20. Aliniambia niko na pesa, niko na noti ya 100, sina change. Oh, okay. So nikipata change nitakupatia. Nikamlipia. Basi huyo mtu hakunipea shilingi yangu. Alienda akanyamaza. Sijui ilikuwa inatakikana niende nimkokote kila siku nilipe nilipe, na mimi nikasema hapana. Na nyuma huyo mtu akiniona napita hapa anapita huko. So kumbe sasa nilifanya vibaya kulipia huyo mtu. Unaona shida sasa ya deni. Deni ni mbaya. Deni inaacha watu wanakuwa nini? Wanakuwa maadui. Ulikuwa unajua hiyo? Hapa Christ Chapel kuna kwa masomo wanaitaga Financial Peace University. Watu wanaenda kusoma namna ya kutumia pesa. Hiyo somo inasema kwamba sisi Wakristo tusitike deni. Kama uko na pesa, nataka kununua gari, lipa ishi. Kwa sababu ukianza kulipa madeni za bank, na bank nayo inaanza kuchota. Tunajua hiyo? Yeah, kama gari ni 10,000, unakamata deni kwa bank, utalipa 15,000 ama 20,000. Kwa hivyo ni ngumu ukiwa na deni unakuwa ni kama mtumwa. Huyu mama amekuwa mtu wa akili sana, akasema nataka nilipe deni yangu, wacha niende kwa Elisha anisaidie tuangalie jinsi ya kulipa. Tukisoma katika Mithali, hata tuangalie hapo Mithali 22:7. Mithali 22:7, tuangalie inasema nini. Proverb chapter 22 verse 7. Wasichana hapo sijui kama tunafanya nini. Proverb chapter 22 verse 7, unaweza kusomea hapo. Mithali 22:7. Mwenye amepata some.
Nasoma Mezali 22:7 inasema hivi. Proverbe chapitre 22 7 inasema hivi: Tajiri humtawala maskini, mkopeshaji ni mtumwa wa mkopeshaji.
Mkopeshaji. Soma
Anasema hivi
mkopeshaji hapo sema.
tajiri mtumwa wa tajiri humtawala maskini, mkopaji ni mtumwa wa mkopeshaji.
Aha. Aha, mkopaji. Kiswahili mkopaji ni mtumwa wa nani? Wa mkopeshaji. Nishaona watu wamoja, kuna siku moja tulikuwa tunasaidia watu ndani ya kanisa. Ndani, unajua Wakristo wanakuwa na shida, wanaenda kanisa, wanatafuta namna jinsi kanisa inaweza kuwakopesha. Kama Suzy anataka kununua simu, anakuja kanisa, pastor mnisaidie. Wanampatia 100 uende ununue simu, utazileta siku gani? Oh, nyuma tu nikishalipwa. Okay. Wakristo walikuwa wanatafuta, wanapata, wanakopeshwa pesa kwa kanisa, kisha nyuma wakakosa namna ya kulipa, wakakimbia. Basi deni ni mbaya. Deni unakuja na kunacheka, lakini nyuma inakuwa ni burozi. Sasa hapa wanasema mkopeshaji, yule ukikopesha mtu pesa, huyo mtu anakuwa mtumwa. Ndio maana wanakukwepa. Kwa hivyo tujiepushe na deni, na kama tuko na deni tutafute namna ya kulipa, tusikuwe watumwa. Tusikuwe watumwa wa watu wengine. Neno la Mungu linatuambia, ukiendelea hapo katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, 1 Corinthians chapter 7 verse 23, Wakorinto wa kwanza 7:23 inasema kwamba mlinunuliwa kwa thamani, msio watumwa wa wanadamu. Sisi tumenunuliwa kwa bei ya juu. Yesu Kristo ametununua kwa bei ya juu, ili tusije tukue tena watumwa wa wanadamu. Ukikamata deni unakuwa mtumwa tayari bila kujua. Watu wanakuwa watumwa bila kujua, sababu wakati haulipe unakuwa unakwepa, tayari umekuwa mtumwa. Kwa hivyo sisi Wakristo, shauri nyingine tumepata hapa, tulipe deni na kama inawezekana tusichukue deni. Amen.
Amen.
Hey, amen ni kidogo hapo. Shauri ya mwisho sasa. Shauri ya mwisho inasema tufanye nini? Tushukuru. Huyu mama wakati alimaliza alimwaga mafuta, akaona kila chombo kinajaa. Alifanya nini? Alibaki hapo, alirudi kwa nani? Kwa Elisha. Alirudi kwa Elisha akamwambia, oh, asante sana mtumishi wa Mungu, mafuta imejaa, kila chombo kimejaa, asante sana. Oh, kila kitu kimejaa. Okay, sasa fanya hivi, uzisha hiyo mafuta ulipe nini? Alilipa deni. Na ingine yenyewe inasalia afanye nini? Auzishe, aishi na watoto, anunue chakula, anunue uniform, anunue kwenda kwa masomo. Yaani ilikuwa mzuri sana huyu mama kwa kwenda na kushukuru. Kushukuru ni neno la muhimu sana. Watu wengi hapa hatujai kushukuru kama ni mzuri. Sijui kama wewe huwa unashukuru katika kila jambo. Neno la Mungu linatuambia tushukuru katika kila jambo. Je, huwa tunakumbuka kushukuru mtu akitutendea kitu chochote? Je, tunashukuru Mungu katika kila jambo? Ndio maana wakati tunaanza ibada, kila wakati tunaanza na kushukuru. Tunashukuru Mungu kwa sababu ametulinda, tunashukuru Mungu kwa sababu ametufikisha hapa salama. Ukikuja na gari nafika hapa salama, unashukuru Mungu. Wengi wamekuwa na accident, wameisha kuenda kitambo. Mama Fabia njani niambia siku moja aseme wakati alikuwa anaingia ndani ya ndege ya avion, ni kama tu kuingia ndani ya sanduku ya mauti, you know? Ni kama unaenda kuzikwa. Kuingia ndani ya avion, unaenda kumuhewa kilomita kama 10 na kisha unashuka unatoka. Unashukuru Mungu. Yeah, inatakikana tushukuru Mungu, sio avio peke yake na gari, na kama tuko hai tunapumua. Wakati tuliingia hapa kanisani, kuna mmoja alikuwa anatembea tu hapa hapa akateleza akaanguka chini, lakini wengine wakamsaidia. Yaani kila wakati tuwe tayari. Usifikiri umefika Amerika everything is okay, hakuna shida. Tuwe tayari na tushukuru Mungu katika kila jambo. Kwa kumaliza, tusome katika je, kila mtu amepata chakula? Tuko pamoja?
Ndio.
Tumalizie hapo ama tuendelee?
Tuendelee.
Okay, tumemaliza. Tuangalie neno la kushukuru katika Luka 17 11, tuendelee hapo, tusome tuangalie.
Kitabu cha Luka 17:11, tusome tuangalie kama inasema nini. Luke chapter 17 verse 11 and up to 19. Nitasoma kama hamjapata. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwapo akipita katikati ya Samaria na Galilaya. 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali. Wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona, aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa wakuhani." Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. 15. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. 16. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alipokuwa Msamaria, alikuwa Msamaria. 17. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? 18. Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyo? 19. Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Amen. Yesu Kristo aliponya watu walikuwa na ukoma, watu 10 wakafurahi, wakasema, Yesu, Yesu tuponye. Yesu akawaponya wote, wakaponywa. Kisha wakajiendea zao, lakini mmoja anasema, Mungu wangu, nimeponya sasa najiendea hivi hivi. Mmoja karudi akaenda kwa nani? Kwa Yesu kushukuru. Amen. Tuwe watu wa kushukuru. Na Yesu akasema, niliponya watu 10 lakini mmoja tu ndiye amerudi. Basi Yesu akambariki, uende na imani yako imekuponya. Naona ni baraka ya kushukuru. Kwa hivyo, kwa kumaliza, nashukuru sana. Tuwe watu wa kuweza, tukiwa na shida tujue nafasi ya kutafuta ushauri, tuende kwa Wakristo, tusiende kwa waganga, watatupoteza. Tukiwa Wakristo tuseme ukweli kati ya ndugu na wadada na jamii, na pia tuwe wa neighbors wazuri, na tuweze kutii ushauri na kulipa madeni na kusema asante kwa yote Mungu anatutendea, na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kweli tunashukuru mhubiri kwa mahubiri ya leo kwa sababu alikuwa wazi. Tunafika muda mzuri wa kusikia matangazo ya kanisa. Tunaalika aliyekuwa na matangazo akaribie. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unapokula chakula na kama unashiba, mtu anakuwa na furaha. Kwa hiyo tumekula chakula lakini tunapoteza furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sawa. Kwa hiyo tunaenda na matangazo. Tangazo ya kwanza kabisa nisema kamati tabaki kwa muda mchache tu, wataonana na mchungaji. Na tangazo ya pili, press team itabaki kwa mazoezi. Kama uko mwimbaji wa timu hii, kwa hiyo naomba ubaki. Na Jumapili ijayo tutakuwa na meza ya Bwana. Tujitayarishe kwa ajili ya meza ya Bwana. Ni kujiangalia kama unakwaza mwenzako, kama unajikwaza, umpe Mungu mawazo. Kwa hiyo hilo jitayarishe. Bwana asifiwe. Na onyo ni kusema, tangazo la mno ni onyo kwa ajili ya ibada, hasa wakati wa mahubiri. Tunapoingia kwenye mahubiri, simu zinatumika sana. Sijui zinatafuta kusoma, zinatafuta Biblia ndani ya simu, au zinaangalia Facebook, au zinaangalia nini. Kwa hiyo niliona kipindi kilichopita simu zilitumika sana kwenye mikono.
Sijui zinaangalia nini. Na ndani ya viti kuna Bible ziko humu kabisa za kuenea. Kwa hiyo onyo, mara nyingine tutakuja kuchukua simu, tutaipata baada ya wiki nyingine. Sababu mahubiri ni ya muhimu sana. Mahubiri inatusaidia kubadilika siku kwa siku. Lakini kama unaenda au kusikia, mwingine unatia mekutere ndani ya masikio, yaani hata sikia mahubiri. Ukitia ekutere ndani ya masikio na huko kwenye simu, mahubiri haumsikie chochote. Kwa hiyo iko onyo, tusiendelee. Bwana asifiwe. Tusiendelee na hiyo tabia. Na zoezi la kuandikisha Wakristo wetu linaendelea. Kwa hiyo ni kuandikisha, tuna nia ya kujua idadi ya Wakristo waliobatizwa, wasiobatizwa, tujue kwa sababu tujue namna gani kanisa itaendelea na mipango mingine. Usiseme labda naandikwa kwa sababu ya hivi, napenda tuwe na idadi kamili. Bwana asifiwe. Na kama hujajiandikisha tutakufikia. Na matoleo ya siku ya leo, yani sadaka tuliyotoa kawaida ni 43 na senti 32, yani 43 dollars na 32 cents. Na special yetu ni 146. Bwana asifiwe. Walioshiriki, yani walioingia katika ibada, wa mama 24, yani 24, wa baba 15, yani 15, watoto walikuwa 17, yani 17, na wageni mmoja, yani alikuwa mgeni mmoja, na jumla tulikuwa 67, yani 67. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na pastor mwingine.
Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tupo jamani, haya mafundisho tumesikia leo, ikitoka DVD twende tukaangalie tena. Mimi nimezifurahia hizi pointi 7, nimejifunza kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale maandiko ya 2 Kings chapter 4 nimeyasoma sana. Wengi tunaijua ile story eh? Lakini leo Mungu amenifundisha kitu kipya. Mungu akubariki sana papa. Tupige makofi mtumishi wa Mungu. Na tuendelee kuwaombea watumishi wa Mungu wanatupa vitu kama hivi. Mimi mwenyewe nikaa nasema, hapa sijui hili jambo kweli Roho Mtakatifu amemfunulia, maana mimi mwenyewe sijawahi kupata. Kila wakati unapofundishwa kitu unapata engo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ni Roho yule yule asemaye. Ni sawa na mapishi, mimi nikipika ugali na mtu mwingine akipika ugali tunaweza tukatofautiana kidogo, lakini ni ugali ule ule. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Matangazo letu ni kwamba this month of February, mwezi huu wa February kutakuwa kuna mabadiliko kidogo on Saturdays, siku za maombi. Amen. Pale tunapofanyia maombi pale panatumika kwa ajili ya mambo mengine, conferences zingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo like Saturday hii inayokuja, tutawajulisha kwa simu kwamba tunakutana wapi. Tuko pamoja eh? Amen. Usije hapa saa 4 ukakuta kwamba hamna watu. Tutawajulisha, tutaongea kwa simu, we'll call you na kuambia tunakutana wapi. Kwaya pamoja na maombi. Tuko pamoja? February 1st na February 8th tutawajulisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama maombi yapo au hayapo au tumebadilisha masaa na yanafanyika wapi, tunaweza tu tukafanyia kwa mtu. Amen. Tuko pamoja eh? Tutawasiliana kwa simu. Kwa wale ambao wanataka kujifunza Kiingereza ESL, naomba unione baada ya ibada. If you want to learn English, kujifunza kidogo Kiingereza, naomba tuonane mara baada ya ibada. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame.